Naam, karibu tena katika chaneli yetu ya Darubini, sehemu ambayo tunajifunza mambo mengi kuhusiana na imani ya Kikristo, tukiangalia pia na imani zingine ambazo zinatuzunguka. Mara ya mwisho tuliangalia kuhusiana na utata katika imani ya Kiislamu, yaani nyama ya nguruwe, na leo tunaendelea na utata namba 4, yaani kuchinjwa kwa wanyama. Naomba uendelee kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza. Naomba sana uweze kugonga subscribe na hiyo bell hapo uweze kupata notification pale video mpya inapokuwa inaachiliwa. Lakini pia tusisahau kushare ili tuweze kuwapata watu wengi waweze kujifunza na jina la Bwana liendelee kubarikiwa. Basi bila kupoteza muda, naomba tuanze utata namba 4 katika imani ya Kiislamu, nayo ni kuchinja wanyama. Kigezo cha uchamungu ambacho Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ametuhusia ni upendo, upole na uvumilivu. Kwa mtu yeyote ambaye ni mcha Mungu lazima awe navyo hivi vitu, na asipokuwa navyo hivyo, huyo uchaji wake una mashaka. Katika Hesabu sura ya 12 mstari wa 3, Mungu anamtaja Musa kuwa alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote wakaao juu ya nchi. Hii ni kuonyesha kwamba Musa alizingatia sana ule upole wa kiroho. Lakini pia tunasoma habari za Bwana wetu Yesu Kristo katika mateso yake katika Luka sura 23 mstari wa 33 mpaka 34. Maneno haya yanazungumza kama yafuatavyo: na walipofika mahali paitwapo fuvu la kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kushoto na mwingine upande wa kulia. Yesu akasema, tuwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Tunaona jinsi Yesu alivyoonyesha upendo kwa kuwasamehe wale ambao walimfanyia ubaya hata kumuua. Hapa tunajifunza habari za upendo na upole wa Mwokozi wa ulimwengu, kwamba katika mwili huu wa nyama hatuna la kujitetea, bali upole na upendo kwa wengine, hata kwa wale waliotutendea mabaya. Upendo unahitajika. Ndivyo maana Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha maneno haya katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 43 mpaka 45. Maneno ya Mungu yanasema, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Biblia yenye neno la Mungu sisi wa Kristo linatufundisha kuwapenda watu wote, wale wanaotuudhi, wapagani, watu wenye dhambi na kadhalika. Maana tunajua kuwa hao wote wana ugonjwa wa kufisha, wanahitaji dawa ili wapone. Na dawa ni neno la Mungu ambalo wanahitaji kupewa na sisi kwa upendo na upole. Katika Rumi sura ya 12 mstari wa 14 mpaka 15, yapo maneno haya ya Mungu yanatuhimiza kufanya yale ambayo ni muhimu sana katika maisha yetu. Mungu wa mbinguni anasema, barikini wala msilaani, wabarikini wanaowaudhi, furahini pamoja nao wafurahiao, lieni pamoja nao waliao. Msimlipe mtu uovu kwa uovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu mkae katika amani na watu wote. Wapenzi, msijilipizie kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu ya mimi, mimi nitalipa, asema Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani kwake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Haya ni maneno ya Mungu kupitia kinywa cha mtume wake Paulo. Maneno haya yanatuhimiza sisi Wakristo kuzingatia upendo, upole na uvumilivu. Na kweli hakuna watu wenye upendo wa hali ya juu sana kama walionao Wakristo.
Qur'ani ni kitabu cha Waislamu kinasema hivi katika sura ya 8 aya ya 82, Surat Maida sehemu B. Maneno yako hivi: na utawakuta walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni wa mchao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabali, yaani hawajivuni. Kwa sababu hiyo ndiyo maana miaka mingi ya nyuma Wakristo wakiwa na upendo wa kiroho waliofundishwa na Mungu wao aliye na upendo, walipokaa na Waislamu kama majirani zao na wakiwafahamu fika wasiwasi wao juu ya kuchinja, wakawapa wanyama wao, iwe kuku au mbuzi, wachinje. Hii haina maana kwamba Wakristo wameitambua imani yao, la, bali Wakristo walipenda Waislamu na walitaka washirikiane nao. Maana Wakristo walijua ya kwamba lazima kushirikiana nao, ikiwezekana Mungu angewafungua mioyo yao wapate kujua ukweli wa fundisho hilo. Lakini kwa bahati mbaya, Wakristo walipofanya hivyo, Waislamu wakapata kiburi, wakadhani Wakristo wanafanya hivyo kwa kuukubali Uislamu kwamba ni dini ya Mwenyezi Mungu. Waislamu mpaka leo wanafikiri kwamba Mkristo akichinja mnyama yoyote, ati nyama hiyo haifai kuliwa na Muislamu. Inashangaza sana. Miaka mingi imepita hapa Dar es Salaam kulikuwa na kampuni moja ilikuwa inauza nyama ya kuku katika gari, na gari lile limeandikwa kuku hawa wamechinjwa Kiislamu. Lakini swali ambalo watu wangejiuliza, hivi ni kweli wamechinjwa Kiislamu na nani? Au Waislamu wanataka neno hilo tu, wamechinjwa Kiislamu basi? Miaka mingi iliyopita watu wa mataifa walikuwa na dini zao, dini zisizokuwa dini za Mungu wa kweli, tena miungu isiyo Mungu wa kweli. Basi wakawa na mabucha ya nyama ambazo bucha hizo zilichinja wanyama kwa majina ya miungu yao. Kila mtu alipofika buchani aliuliza, nyama hii imechinjwa kwa jina la Mungu gani? Ilisumbua sana kwa watu wenye dini zisizokuwa dini ya Mungu, kwa sababu kila mtu alidai nyama au aliomba nyama ambayo imechinjwa kwa jina la Mungu wake, yani kama Waislamu wanavyodai hivi leo. Katika hilo Wakristo haliwakusumbua kwa sababu wao walijua kuwa hata kukiwa na miungu bandia maelfu, lakini kwao Mungu ni mmoja tu, naye Yehova aliyeumba mbingu na nchi. Mungu akatufundisha hayo kupitia kinywa cha Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 5. Maneno ya Mungu yanasema, basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Kwa maana ijapokuwa waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyo miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja tu, Yesu Kristo, ambayo kwake vitu vyote vimekuwa, na sisi kwa yeye huyo. Haya ni maneno ya Mungu yakitufundisha juu ya hekima ya kimungu. Mungu anatukumbusha kuwa hata kama wanadamu watakuwa na miungu wengi, hata kufikia kila mnyama achinjwe kwa jina la Mungu wao kama vile Waislamu, lakini sisi Wakristo tunajua Mungu wetu ni mmoja tu. Kwa sababu kama leo imani zilizopo Tanzania zingedai kila mnyama achinjwe kwa jina la Mungu wake, basi mabucha yangelikuwa hayatoshi. Matangazo yangelitangazwa kwamba mnyama huyu amechinjwa kwa Kikristo, huyu amechinjwa hivi na yule amechinjwa vile. Lakini kwa hekima ya kimungu iliyotoka juu, Mungu akamwagiza Mtume Paulo aseme maneno haya katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 26. Maneno ya Mungu yanasema, kila kitu kiuzwacho sokoni kuleni bila kuulizauliza, Kwa ajili ya dhamira, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vilivyomo. Hatuna sababu ya kuuliza tukifika sokoni wala tunapoalikwa kuuliza nyama hii imechinjwa Kikristo au la. Ndiyo maana nimenukuu maneno ya Muhammad Nabii wa Allah akiyanena katika Sunan Abu Dawud juzuu ya 3 hadithi nambari 3784, ambapo katika hadithi hiyo Muhammad aliulizwa kama kuna kitu chochote ambacho mtu hapaswi kula. Lakini tumeona Muhammad akimwambia mtu huyo kuwa asiwe mwenye kutilia mashaka vyakula kwamba hiki ni haramu. Mwisho akamwambia mtu yule afanye kama wafanyavyo Wakristo, yani kula bila kuuliza uliza. Je, ni kweli Mkristo akichinja Muislamu haruhusiwi kula? Huu ndio utata uliomo katika dini ya Kiislamu. Katika Uislamu kila mtu anasema kama anavyoona ama anasema kama alivyosikia kutoka kwa mwanazuoni wake au mwanazuoni wake. Katika ufafanuzi wa sura ya 5 aya ya 5 ya Surat Maida, Sheikh Abdallah Saleh Farsy anasema haya ukurasa wa 143 wa Qur'ani fasiri ya mwaka 1993. Nayo maneno anasema, chakula cha kuchinja hakiwi halali kwa Muislamu ila kichinjwe na a. Muislamu, b. Myahudi, c. Mnasara au Mkristo kwa sharti lile la kuchinja, yaani kumkata koo na damu kutoka, sio kumnyonga. Ama wasiokuwa hawa, hicho chakula hakiwi halali. Ukiangalia kwa makini maneno haya yanafanana kidogo na maneno ambayo kabla ya Uislamu hujaanza Wakristo waliambiwa hivi na Mungu. Katika Matendo sura ya 15 mstari wa 23, maneno ya Mungu yanasema, kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mzigo ila hayo yaliyo ya lazima, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu na mnyama zilizosongolewa na uasherati. Nyama hizi ni mizoga, mnyama asiyekatwa koo na damu kutoka mwilini mwake na kadhalika. Hivyo kama usahihi kabisa, hakuna mahali popote ndani ya Qur'ani panaposema mnyama ambaye anachinjwa na Mkristo, Muislamu haruhusiwi kula. Hii ni dhana tu ambayo ni jambo la kuunganisha na kufikirika kwa mashehe na waumini wa Kiislamu. Na huu ndio utata uliomo ndani ya Uislamu. Hakuna Muislamu yoyote ambaye anaweza kusimama mbele za watu na kusema hadharani kuwa Qur'ani imesema mnyama akichinjwa na Mkristo haruhusiwi kuliwa. Abdallah Saleh anasema mnyama yoyote anapochinjwa na Mkristo inaruhusiwa kuliwa. Je, tumwamini nani sasa? Maana Allah hajamtaja kabisa Mkristo juu ya kuchinja na amekaa kimya. Ukimya huu unaashiria hana zuio la Mkristo kuchinja Muislamu asile, bali ni ruhusa kwa Muislamu mnyama anayechinjwa na Mkristo kumla. Huu ndio utata uliomo ndani ya Uislamu na watu kujiumbia mambo. Naomba mashehe wanionyeshe tamko la Allah lililo wazi wazi anapowazuia Waislamu Mkristo anapochinja wasile hiyo nyama. Akiendelea kufafanua, Sheikh Fasli anasema sharti la kuchinja ni moja tu, kumkata upesi njia ya kupita chakula na njia ya kupita pumzi, mengine yote ni sunna, kama kumwelekeza kibla, kupiga bismillahi, kisu kuwa kikali, kumlaza mahali pasipoumia. Hayo yote ni upuuzi. Haya ni maneno ya Sheikh Fasli akionyesha ukweli katika kuchinja. Asante sana kwa kunisikiliza, na huo ndio utata namba 4 katika imani ya Kiislamu. Usiache kusubscribe, usiache kushare ujumbe huu na watu wengi ili waweze kupata elimu. Tukutane sehemu inayofuata katika utata namba 5 ndani ya imani ya Kiislamu. Barikiwa sana.